Mapornstar waende kwa industry yao, mapasta wabaki kwa kanisa. Na tukiwapata tena mnastahili mfukuzwe. Hi guys, Esther Migwi once again kwa channel yangu tunaongea zote. Welcome to Kenya whereby pastors are porn stars because of forcing issues. They fear the society. People have been pretending to be good to please society. Listen, kama wewe unajua ni pastor na uwezani na Bible, wachana nayo. Watu wana force issues. Eh? Vindu zinatokelezea tu, unaona kapasta kapasta. Na unajua hata kama mnasema mnajajua vibaya, ni juu hakuna mtu alikuforce ukuwe pastor, ni wewe ulijipeleka. Kama unajua professional yako si kupreach the gospel, wachana nayo. Watu wana force issues, eh? Unastukia kama mtu kameokoka ndio mnaangalia kama role model, zile tabia kanafanya hata sisi wenye dhambi hatuwezi. Hmm? Mtu ameonyeshana panya route yenye hata sisi wenye dhambi hatujawahi jua ni panya route. Hatujawahi jua inaweza tufikisha place, na mtu ni professional. Hmm? Ni juu ya kuogopa society. Si mtu akae kwenye yako. Hmm? Kama hauko ready kubeba Bible, wachana nayo. Hakuna mtu alikutuma. For example, wacha niongee about me. Ukiona watu wakiongea matope, si ati hawajui Mungu. Wacha nikwambie my friend, zile relationship tuko nayo na God, unless tukufundishe. Mimi hakuna kitu mtu anaweza niambia. Kwanza kuna mtu anaweza nipreachia nimwangalie hivi, nimwambie kauka. Kwanza hata uelewi ni nini unaniambia. Kwa sababu watu waliforce issues. Unastukia mtu mwenye anakuongelesha, ukiangalia tabia zake unaona, eh? Huyu Mungu mwenye anaomba staki. Huyu hela inamngoja. Unajua watu wanajudgingi watu, wanaona wao ni kama wameokoka kuliko wale wengine. Listen, tabia zenu ndio zinafanya watu waboeke. Ushawaienda place, unafika place. For example, wacha niwaambie for example, sasa na mimi naongeanga venye nataka na siwezi pretend ndio ni please society. My personality, my business. Na mtu akitaka kunijudge ni judge. I don't care. But unaniambia mimi vyenye naongeanga matope nitakubali nipewe cheo ya kanisa? Nikubali? Sinakataa. Ama uambiwe Esther kuja utupreachie. Ninajua kupreach but sitaki juu sitaki niende ni preach alafu mtu anisikie nikitumia curse word. No, nakataa. Ati una please society. Mimi najuanga ile miaka niko nayo I have to have fun. Na kwanza si tabia mbaya nafanya. Mimi ni venye nataka freedom of speech. Kuna zile vitu tutaongea na haziambatanishi na kanisa. So saa hii mtu akiniambia tunakuchagua ukuwe chairman wa kanisa, nakataa. Nani amekukubali uende pastor, ukuwe pastor na unajua wewe ni porn star? Eh? Nani hajaona hiyo video? Wacha niwaambie watumishi wa Mungu. Mungu atawapunish. Mkijifanya tu mnajificha. Wacha kuforce issues. Hmm? Unajua imefika place watu saa hii hata mtu akiwa anaenda as a Christian una feel ashamed kubeba Bible. Eh? Juu mimi najua, mimi naongeanga venye nataka. Na maybe Mungu atanichange nikifika na huko 60. Maybe. But kuna issue ingine. Unaona life. Hata Bible imesema ni vizuri ku have fun. So mtu asikumotivate kutoka ukiwa miaka 2 ati ushinde throughout umeokoka unafanya zile vitu mzuri mzuri 100%. Kuna ile stage unafikanga lazima u have fun. That is the bitter truth. Lakini mtu atakwambia, atasema unapotezana. Unadhani utalea mtoto afikishe miaka ati 25, afike miaka 25 hajawahi onja kakitu kali, ati bado akiwa virgin? Wako wapi? Hebu watu wa accept nini reality. Kuna ile stage inafikanga mtu lazima have fun. Na ukistukia mtu wako have fun, ngoja agonge 30, 40. Ndio utastukia kama mtu kamnapelekwa rehab. Hata rehab akawezi manage kwa sababu kama mtu akajawahi have fun. Vitu zingine hebu watu wa accept. Umelewa, unajua tu ile ustahili kuonja kitu kali. Hata uji ikiwa kali wachana nayo, ndivyo umelewa. Lakini inafika place unaona we, hebu have fun. So mimi si ati nasema mtu asikae kwa Mungu. Si kumaanisha watu juu wanaenda kwa klabu wanaomba shetani. Hapana. Wanajua God. Kwanza si uende kwa klabu uone connection zinatoka huko. Mimi sijasema watu wakalewe. Mimi naongea the bitter truth.
Hii mambo ya kujifanya uko holy kuliko wale watu wengine, alafu tunaona video umekuwa porn star. Inatubore. Utasikia watu wakisema msimjudge. Kwanza, by the way, mtu video yake ikileak na ni ya tabia mbaya anafanya, anastahili afukuzwe kanisa hata kama ni miaka 5, apate discipline. Si ati mnajifanya ati watu wanatenda dhambi, wanatenda dhambi na wanaenda pale mbele kwa kanisa mkisema you are not supposed to be judged. You are not supposed to be judging others. That is stupidity and being a hypocrite. Dhambi ni dhambi. Kama unajua wewe ni porn star, nani alikutuma ushike Bible? Eh? Ati msinijudge. Si videos tuliona. Si ukirekodi ulikuwa na confidence. Ebu watu waache kuwa hypocrite. Mimi kwanza nikiona hiyo video nakujudge. Kwanza ile worse. Kwa sababu ni mimi nilikurekodi. Eh? Ni wewe tu ulirekodi. Kama unajua unabebanga Bible, eh? Kama unajua huwezi kaa na mwanamke mmoja venye Bible inasema, si uachane na kuwa pastor, kwa sababu watu wanakuangalia kama role model. Eh? Mimi sinaambianga mtu, hata even my own kids nawambianga usiniangalie. Juu mimi sometimes naongeanga venye nataka. So nakupea warning. Sasa wewe una preach watu. Kwanza ni wewe wa kwanza. Ushawahi realize hao watu wameokoka sana ndio wanakuanga wa kwanza kujudge watu kanisa? Ati fulani anakuja akiwa amevaa aje na mtu ni porn star. Unaniambia nini? Unastukia kama mtu kanakujudge, ukiangalia mtu body count yake iko 170 na anakwambia ati we you are not a role model. Mtu akae kwa industry yake. Hii vitu zimekuwa serious, eh? Unastukia vitu zenye zinafanywa na wale watu wanajifanyanga role model. Hata wewe mwenye dhambi wenyewe unaitangwa mwenye dhambi, hujawahi hata fikiria. Honestly. Vitu zimetustua. Mimi hata siku 3 sikukula after kuwatch hizo videos. Hakuna mtu atawahi nipea depression akisema ati tusijudge watu, tutawajudge. Dhambi ni dhambi. Mbona muna preach gospel mkifanya tabia mbaya? Unajua hao mapasta wanafanya mpaka yule pastor genuine akae useless. Inafika place mtu hawezi beba Bible mbele za watu. Saa hizi utoke nje utembee na Bible, utaona watu wakianza kukuangalia hivi. Mara si Mackenzie, mara sijui nani. Utaanza unasikia. Kwanza kuna time nakumbuka, mi naongeanga venye nataka. Mimi relationship yangu na God, hakuna mtu anaweza interfere ama aingilie. Utasikia sijui nini nini. Wacha nikwambie, mtu ni yeye anajijua na Mungu wake. Mimi saa hii relationship yangu na God, hata utustukia venye unaonanga nikiwa mbaya, mimi ndio nitakukaribisha huko heaven. Mtu asikupee depression na kukujudge. Eh? Wale watu wanatuambianga sisi ni wenye dhambi ndio wao kwa video. Eh? Ebu watu waache kuforce issues. Tutakujudge kwa sababu hakuna mtu alikusukuma ukabebe Bible na unajua consequences. Eh, hapana, as a Christian you are not supposed to judge others. Ah, hey, tutakujudge na hizo video tutasambaza, hata mimi nikipata na forward. Kwa sababu you are supposed to be punished. Yes, you are a sinner and you are the one who exposed yourself. Eh? And you are here setting conditions. Remember, I have a family. Ukuwa unajua uko na familia? Eh? Kwanza ni nini mbaya na wao wanaume wako na mabibi mali safi? Shida inakuanga wapi? He! Hebu tukumbuke wasichana warembo. Ushawaiona msichana mrembo na mtu faithful? Hebu tuwakumbuke. Kunao lakini labda 2%. But mostly, woi. Mimi sasa nataka kuku encourage. Usiwahi pewa depression na mtu ati juu anajifanya ameokoka sana na ametenda dhambi, ati ustahili kumjudge. Si ni yeye alijiexpose. Hebu kwanza kanisa, kanisa. Hii ni place ya God. Na kila mtu anajua kanisa ni place holy. Mtu akifanya dhambi asiingizwe kwa kanisa ati anaombewa. Anaombewa nini? Eh? Ati tumuombee, ni Mkristo. Imagine mnafanya mpaka watu waboeke na kuwa Christian. Ati mtu ametenda dhambi. Kwanza ni dhambi gani? Unajua hata ingekuwa ile the right path. Sasa hata unaona ni panya route, hata hakuna mtu hata mtenda dhambi ashawahi fikiria. Ati wacha tuwaombe. Hata Mungu maombi zingine atasikia kweli? Unaombea mtu mwenye ametenda dhambi, kwanza ako na confidence. Hakuna kitu atafanywa juu ana record. Unacheza na mtu ana record video akiwa uchi. Hehe. He? Video kama hata ukitoa sweta unasikianga aibu kuonekana makwapa. Ni mwenye ametoa nguo zote na ako na confidence.
Alafu watu wanajifanya motivational speaker wakikwambia understand mtu. Ati mnastahili mumu understand. Kwanza wacha nikwambie kitu moja. Usherati ni kitu hata ustahili kuforgive mtu, hata kama umepewa roho gani. Usherati yenye kwanza mtu ako anajua ako sawa kwa society na anajirecord. Hata si Bible imesema usherati tu ndio inaweza fanya watu waachane? Unajua makosa zingine petty petty, lakini hii ni worse. Eh? Mtu alikuwa na confidence ya kurekodi, ni mtu alikuwa anaweza regret. Tabia zingine hata mkifanya, hebu watu waache kujustify dhambi. Dhambi ni dhambi na tutawajudge. Nakwambia hata nikiwa na hiyo video nasambaza, ndio mtu apate punishment. You are supposed to be punished. Juu umeenda level ingine. Ati mnajifanya hypocrites. Mtu ameonekana uchi kila place. Eh? Ati wacha tumuombee shika na mashika pensi. Imagine Mungu hata hawezi furahia. Eh? Mnaombea mtu mwenye hata hayuko ready kurepent, mnamforce arepent. Eh? Juu mwenye mpaka anataka ile dhambi amefanya. Unajua kuna yule mtu anaweza fanya kadhambi na ana feel ashamed. Mtu mwenye amerekodi ni mtu mwenye alikuwa na feel ashamed. Si ni mtu ako proud na kucommit hizo dhambi. Hebu watu waache kuwa hypocrite. Mtu kama mpaka kuna evidence ya video, kanisa asionane na hiyo mlango. Apewe hata kama ni miaka 5 apate discipline ya kutubu. Watu wamejifanya tu wamekuwa hypocrite. Unaweza stukia umepita place watu wakuone na Bible waseme, "What? Unaenda kuact?" Ama mtu niliona mwingine ameona mwingine na Bible anaenda fellowship anamwambia, "What? Kwani umeenda mechi?" You see? Unaona watu wanafanya watu wale wengine wako na discipline waonekane wakiwa wabaya. Na ni kuforce issues. Sitakosa kurudia, kama wewe unajua ni pornstar, wachana na kuwa pastor. Enda kwa industry yako. By the way, ungekuwa una make pesa huko. Tukuzoee huko. Wacha kuforce issues. Nimesema kama unasikia hujafika miaka ya kuhudumia Mungu, wachana na cheo za kanisa. Unajua unastukia kama mtu kako na miaka 22 kashaingia group zingine za kanisa za watu wakubwa. Kuna ile stage unafikanga tu unaona wacha nijipee time. At least nifike 40 years. At least ni decide nataka hii group. Kuna zile group uwezi, group zenye mnaingia kanisa saa 2 mtatoka jioni, kuna tumambo tunafanywa. Hizo ni za watu wamegonga miaka 40. Watu waache kuforce issues. Juu once umeingia hizo group ukiwa na miaka 25 lazima utajudgiwa na ukosane na watu kwa sababu hujakomaa bado. Group zingine za kanisa ni za watu wamekomaa. Utasikia unajaji watu, unataka, hapana, that is the bitter truth. Kuna mwingine aliniambia ana regret kujoin group ingine ya kanisa juu iko na watu wazee, anaenda na kanguo maybe ni kafupi kidogo, wengine wamezoea zimefika kwa magoti, anaona wamama wanamsengenya. Nilimwambia, you see, deal with it. Juu vitu zingine unastahili ukomae, ukuwe umekomaa, vitu zingine za dunia umeacha, sasa unatumikia Mungu. Uwezi niambia mtu ako na miaka 15 ati utafika miaka 30 ukiwa holy venye inasemekana wapi? Nilisema kwa channel yangu nitakuwa naweka yote wazi. Mapornstar waende kwa industry yao, mapasta wabaki kwa kanisa. Na tukiwapata tena mnastahili mfukuzwe. We are tired. Kama unajua tabia zako si za kanisa, wachana na cheo. Hapo tumeongea, that is the bitter truth. Na hakuna mtu ataongelelea hiyo issue juu ya kujifanya hypocrite. Watu wakisema hapana, as a Christian you are supposed to be forgiving them. Who? Ah ah. Dhambi ni dhambi, mtu akuwe punished. Kama ni kanisa, na utastukia, by the way, hiyo hata sitasahau. Utastukia hao watu walikuwa kwa hii video ati wanaomba forgiveness kwa partners wao. Kwanza nilisema before uoe msichana, mpeleke kwa gynecologist aangaliwe kama amejiharibu, kwa sababu imekuwa too much. Watu wamejiwaste. Hebu mtu apelekwe aangaliwe, kama si mtu ameinterfere nayo, akae na wazazi. Juu topic zingine wazazi wanajifanyanga hawataki kuongea na watoto na zina happen. Una imagine mtu amefunguliwa mbuti atasukuma mtoto aje? Honestly. Kijana umejisacrifice, umekaa, alafu ifike place mtu ameendwa simu zote. Ha? Hey, hey, this is too much. Na watu waache kuwa hypocrites. Hakuna mtu naingililia ama nani, mimi naongea ukweli.
Kuna mtu alikuandikia barua uende ukuwe pastor? Nobody. Kuna mtu alikuandikia barua uweke kanisa yako? Nobody. It's your fault. Face the consequences. Bye. See you on my next video. I will be creating awareness, talking anything that has been happening and people are scared to talk about it. Thank you very much and see you on my next video. Bye.